So kama nilivyosema, Zuchu asingeweza kukaa kimya kabisa baada ya Harmonize kuonyesha kumkejeli ama kumcheka kutokana na yeye kugombana na mwanaume wake Diamond Platnumz. Sasa Zuchu amemjibu Harmonize kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story. Kama imekupita story hiyo ya Harmonize kumcheka Zuchu, iko hapa hapa. So sikiliza hapo, labda utaelewa huu mwendelezo. Zuchu amekwenda kwenye peji yake ya Instagram kwenye Insta story ameandika, kibonge koma Harmonize, huna hiti mjini, una kazi ya kuchambana tu, msiu haujui nini sijui nioneshe. Sehemu ya pili ameandika, Harmonize baba zima kazi ya kudandia visivyokuhusu, mwanamke wako yuko busy kuomba nafasi kwa huyo unayejifanya nusu yako, shens koma kisturi. Du. So anamuita Harmonize kisturi hapa. Anyway, ndio hivyo, umechagua kuchambana na mwanamke basi lazima ukubali kuyaoga. Sijui kama unaweza shindana kwa maneno na mwanamke. So sijui Harmonize atamalizaje hii issue, lakini jamaa hajakaa kimya Harmonize. Baada ya Zuchu kuandika haya, Harmonize kaenda kumjibu ile kauli ya Zuchu kusema kwamba huna hiti hata moja mjini. Ameshare kipande hiki cha show ambayo aliifanya kupitia EFM. Waliandaa ile show yao ya miaka 10 ambayo imefanyika tu siku kadhaa zilizopita, na kwenye show hapa alikuwa akiwaimbisha mashabiki ule wimbo wa Ibra ambao yeye ameshirikishwa Harmonize unaoitwa Dharau. So sitakuwekea hapa kwa maana ya kusikiliza hiki ambacho Harmonize anakiimba hapa kwa sababu ya masuala ya copyright na vitu vingine, lakini Harmonize baada ya kushare video hii ameandika kwamba please mtag King'ang'a, hii ni dedication. So hapa nataka watu wamtag King'ang'a. King'ang'a ni nani? Ni Zuchu. Hili jina alipewa na Mange Kimambi ambalo limekuwa maarufu sasa hivi. Watu wengi ambao hawampendi pengine ama wanaotaka kumtukana ama kumsema vibaya wamekuwa wanatumia jina hili la King'ang'a kama sehemu ya kumshambulia. So Harmonize anataka watu wamtag King'ang'a baada ya Zuchu kusema kwamba Harmonize hana hiti hata moja mjini. Harmonize amemjibu kwa wimbo huu wa Dharau kumuonyesha namna ambavyo mashabiki wanaimba naye na vitu kama hivyo. Na ni wimbo mpya sana ambao umetoka wiki kadhaa tu zilizopita, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Kwa sababu huku mtandaoni mambo yanazidi kuchemka na pengine tutashuhudia mengine mengi sana. You never know, Diamond anaweza akarudi naye sasa hivi kuja kumtetea mwanamke wake, kwa sababu hapa ni Harmonize versus Zuchu. Niambie kwenye sehemu ya comments imekaje upande wako, lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get with us. We